Nimefika nyumbani kwa mzee Kalinga na moja kwa moja akanipeleka eneo alipojenga kaburi lake. Sio utaratibu wa kawaida kujijengea kaburi. Hii hauoni kama labda ni mkosi au unajipa mikosi au ni nini?
Hapana, yani mimi binafsi kwa sababu wenzangu wote walishakufa. Na ukiangalia ndugu yangu, mtu wa kunijengea nikifariki, mtu wa kunijengea kaburi kama hii hayupo. Nafikiri wewe mwenyewe unaliona ndugu yangu. Ili kaburi mtu wa kunijengea nikifa hayupo. Na mimi ni mtoto wa nini? Mtoto wa mfalme kiufupi. Okay. Yani sisi kwenye kimila zetu ni mtoto wa mfalme. Yani mimi sistahili kufukiwa tu ovyo ovyo. Okay. Natakiwa nikae mahala kama hapa. Hebu fikiria, watu wanakufa watu 27, nimebaki peke yangu. Sasa baada ya hapo wakunizika nani? Nani ananizika? Ndio naulizeni nyie, nani ananizika katika watu 28?
Lakini kaburi linaonekana limejengwa kwa gharama kubwa, milioni 7 zaidi na
Ndio, si nyumba ya milele. Kwani nyumba ya milele unataka kuniambia na nyumba unategemea hizi nyumba tulizonazo ni nyumba au manani tu? Haya ni makombo tu, sio nyumba. Nyumba kama nyumba, nikwambie ndugu yangu, ni nyumba yenyewe ni kaburi. Kaburi ndio nyumba, kwa sababu hii ni ya milele. Lakini haya yote haya ni mapango tu. Hizi sio nyumba. Yani kwa mimi binafsi ile, yani imani yangu mimi inavyonituma. Nyumba kama hii ndio nyumba ya kujenga. Lakini haya ni mapambo tu, wala sio nyumba.
Jamii inakuchukuliaje? Hawakuulizi, hawaoni kama ni tofauti?
Wameniuliza wengine wa Mwanza, Zanzibar, wakasemaje, huyo mzee tunaomba ikiwezekana achukuliwe aende akapimwe akili. Basi na mimi nikawa na wajibu, nikasema nawashukuru sana, mje mnisaidie kwa hilo, kwamba mimi nimejenga kaburi hii sina akili. Kwa hiyo kama nyinyi mnaona mimi sina akili, basi naombeni mje mnisaidie nyinyi kama nyinyi. Mje mnisaidie, mnipeleke hospitali ili Mungu anisaidie ikiwezekana nipone.
Queen Simbakasiga ni mke wa mzee Kalinga. Anasema hakuwa na jinsi ya kukataza mume wake kujijengea kaburi, ingawa maswali katika jamii yalikuwa mengi.
Kwa kweli swala hili kwa mwanzoni nilikuwa najisikia aibu, lakini kadri ya siku zinavyozidi kuendelea naona tu jambo la kawaida. Jamii ndio maswali yalikuwepo, unajibu kwamba sasa mimi kama mimi nitafanyaje? Yeye amelijenga kaburi hilo kwa sababu changamoto nyingi alizozipitia na hasa kwa watoto wake na ndugu zake kwa ujumla.
Mzee Anjelius Kalinga aliamua kujenga kaburi hili mwaka 2006 lenye thamani ya zaidi ya milioni 7 ili hapo baadaye akifariki aweze kuhifadhiwa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.